Yes. Haleluya, haleluya. Counselor Gakenia. Counselor Gakenia. Ninawapenda sana, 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 sana. My followers na wabariki. Asante kwa kunifollow, asante kwa kunipenda. Mungu awabariki. Na mimi ninawapenda. Tuombeane na mimi ninawaombea. Asante. Leo ninawakaribisha kwa unyenyekevu tu. Tuongee kidogo tu tena juu ya jangwa, ni kwa sababu safari ya jangwa haikuangi rahisi, na ni safari nzuri na ni safari ngumu. Safari hii niliwaambia haikuangi safari nzuri na haikuangi safari mbaya. Ni safari nzuri sana kuwa jangwani. Kitu ya maana kuwa jangwani, unajua kuishi na unajua kutafuta Mungu na unajua kukaa peke yako na unajifunza kupenda Mungu sana. So ni vizuri kuvumilia hapo jangwani. Jangwa ni aina mingi. Wana wa Israeli ilikuwa jangwa ya njaa, ni kwa sababu walikuwa wamezoea kukula kule Misri, mpaka wakafika mahali wakatamani eli wangerudi kule Misri wakae, wakaambia Musa, ai, afadhali ungewacha tukae kule, tulikuwa tunakula malenge. Wakatamani Misri. Ni kwa sababu gani? Ya njaa. Nami nataka kukwambia kwamba asubuhi ya leo jangwa unayopitia, ninajua kwamba sio jangwa ya njaa. Kuna mwingine jangwa anayopitia, amesoma, ana kazi, mama uko mahali pale unapitia jangwa ni kwa sababu hauna karo ya shule. Nataka kukwambia kwamba kuna wakati wa kukaa jangwa. Kubali kuvumilia jangwani, kubali, jipe moyo pale kwa jangwa, ni kwa sababu kuna ushindi mkubwa pale jangwani. Kuna kupiga kelele jangwa, kuna kukosa amani jangwa, kuna kuteta jangwa, kuna kilio jangwa, kuna kuchoka jangwa, kuna njaso. Sikatai, pale jangwani sio pahali pazuri. Jangwa na una maji, jangwa na una msaada. Nataka nikuhakikishia kwamba ukiwa jangwa hakuna rafiki anataka kuongea na wewe. Na ninakwambia ya kwamba pale jangwani Mungu ukuruhusu ukae pale akiwa na kusudi jema. Mungu akuruhusu tu ukae jangwa bure, yeye huwa pamoja na wewe. Ni kwa sababu hata alipokuwa jangwa na wana wa Israeli alikuwa pale, na ndipo ilifika mahali akaambia Musa, waambie mimi niko pamoja nao, wawache kuogopa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kwa sababu nami nakwambia kwamba wacha kuogopa, mtumainie Bwana katika hiyo jangwa. Shukuru kwa hiyo jangwa, shukuru Mungu kwa hiyo jangwa. Jangwa ni aina mingi. Hapa tu kwa jangwa pia kuna kulalamika, kuna makelele mingi, kuna murmuring, kuna huzuni, kuna kilio, kuna kicheko pia. Haukosangi wa kukuchekelea pale jangwani. Pia kuna ndoa inapita kwa jangwa pale. Na jangwa ya ndoa inakuwa na changamoto sana. Ni kwa sababu jangwa ya ndoa inakuja mahali ukikataa kusikizana na mke wako ukose kumpa nafasi. Ni kwa sababu jambo nyingi watu wakioana unasahau kupatia mke ama mume wakati. Unaona ni kwamba amekuwa mke nyumbani naye mume amekuwa ni mume wangu, so sasa hakuna mahali ameenda, tutaonana tu. Lakini ningewaomba jambo moja, kuwa ukitafutia mume wako nafasi, nawe mume tafutianga mke wako nafasi, ili jangwa hii isiwe ngumu kwa maisha yenu, ili jangwa ya maisha iwe rahisi, ili nawe saa ile unataka pia kuongelesha watoto. Niliwaambia mimi hupenda sana mambo ya watoto, ni kwa sababu ukiangalia jangwa tunayopitia saa hii hasa wana Kenya ama dunia kote, ni kama hii kitu inaendelea. Iko katika maandiko Isaia. Ukisoma Isaia 3 pale chini uteremke tu, ningetaka usome Biblia. Utaona ya kwamba haya maneno ilikuwepo, si ati imeanza saa hii. Mungu ilifika mahali akaona ya kwamba hawa wakubwa ni kama wamejaa kiburi, hawa wakubwa ni kama wataki kutii. Mungu akawaambia kwamba nitawaondoa viongozi wote, nitawaondoa wakubwa, nitawaondoa na nitainua kizazi kichanga. Na ndio hawa Gen Z. Sio hati ni kitu ngeni, wacheni niwaambie. Hii jangwa tunayopitia imeruhusiwa na Mungu, sio jangwa ngeni. Mbingu inajua Kenya tuko na jangwa. Kitu siri ninaowaambia ni kwamba tuombee taifa, tupende rais wetu.
Sio wakati wa kusema rais ndiye hajui kuongoza. Ni wakati wa kumuombea hekima itokao mbinguni. Ni kwa sababu vita hii haijatoka mahali kwingine. Hii vita ni yetu, tumejiletea wenyewe. Wakati tuliamua ati ya kwamba mume na mume wanaweza ishi pamoja, tukaamua ya kwamba ati tupitishiwe kile chochote tunachohitaji, tukakataa Mungu atutawale. Mungu amekasirika. Siogopi kama Counselor Gakenia nikisema ya kwamba Mungu hajafurahishwa na sisi. Kwanza tutupilie mbali hilo mjadala ilikuwa inaendelea ya kwamba ati mume na mume wanaweza oana. Siku hiyo ingine itakapokunja nitawaletea hiyo maandiko ya kwamba Mungu anachukia sana mume na mume. Kwa nini aliumba Adam? Akaona anafaa kumwombea Eve. Nasi tukuje tulete hiyo ya kwamba ati mume na mume. Mungu amekasirika, na siogopi kusema Mungu ana furaha. Tumbadilike wana Kenya, ndio tutoke katika hii jangwa. Jangwa hii tunapitia sio changa, ni jangwa ngumu. Wacheni niwaambie, mimi kama